Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, siku hii ya leo ningependa kutafakari nanyi mambo makubwa matatu kutoka kwenye Injili ambayo tumeisikia hivi punde. Swala la kwanza ni uhusiano wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ambao tumesikia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo akiwauliza wanafunzi wake swali la msingi kwamba watu huninena kuwa mimi ni nani? Na baadaye mitume wanatoa majibu ambayo wamesikia kutoka kwa watu. Na swala la pili ambalo nitapenda kutafakari pamoja nanyi ni zile tunu au mamlaka wanayopewa wale ambao wanamkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Kama tulivyosikia katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anampa mamlaka Petro, anamwambia Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na swala la tatu ambalo tutalitafakari ni kuhusu hali sasa ya hayo yote tuliyoyasikia. Je, yanatupa utukufu wa hapa duniani ama yanatupa mastahili ya mbingu? Tuanze kutafakari lile la kwanza kuhusu uhusiano wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu alipowauliza mitume, je, watu huninena kuwa mimi ni nani? Ilikuwa ni rahisi kwao. Walianza kutoa majibu kadiri wao walivyosikia kutoka kwa watu wengine. Ndipo walipoanza kusema, watu hunena kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema ni Yeremia au mmoja wa manabii. Walianza kuwataja wale manabii ambao walikuwa na sifa, wale manabii wakubwa ambao walikuwa na sifa ya pekee katika jamii na watu ambao waliwafahamu au waliwasikia. Ndivyo hivyo ambavyo mitume walianza kumjibu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini yeye aliona hilo jibu halitoshi, kwa sababu hilo halikutoka kwa mitume wenyewe. Na anataka wao wenyewe sasa wanamuona kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni nani. Na ndipo Petro, ambaye alikuwa ni mwepesi sana wa kujibu maswali ya Bwana wetu Yesu Kristo, anamwambia Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anaridhika kabisa na jibu hilo ambalo alilitoa Petro, na kuona kwamba amejibu vema kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani ni mpakwa mafuta Na yeye mwenyewe ni Mungu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa hakuna binadamu yeyote aliyekufumbulia hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, na sisi leo Kristo anatuuliza swali hilo hilo. Kwangu mimi Kristo ni nani? Kwangu mimi Yesu ni nani? Au kwako wewe Yesu ni nani? Uhusiano ulionao na Bwana wetu Yesu Kristo ndio huo ambao utakufanya wewe uweze kuhusiana naye. Au jibu lako la leo au jibu lako la siku zote ndilo ambalo litapelekea kujenga mahusiano yaliyo sahihi na Bwana wetu Yesu Kristo. Yawezekana unamuona Kristo kama ni ndugu, basi mahusiano yako na Bwana wetu Yesu Kristo yatakuwa mahusiano ya kindugu, kwamba utamuona yuko karibu nawe. Pale ambapo una shida utamweleza kwa sababu ni ndugu. Pale ambapo utakuwa na jambo la pekee utaenda kumshirikisha kwa sababu ni ndugu. Je, Kristo kwako ni nani? Ni rafiki unayemtegemea katika maisha yako? Basi utamwendea pale ambapo kama vile unavyomwendea rafiki. Ukiwa na shida unamwendea, unajua huyu ni rafiki yangu anayenitambua, anayenithamini. Nikienda kumweleza mahangaiko yangu na matatizo yangu atanisikiliza. Au kama nina jambo lililo zuri nikimshirikisha atanielewa zaidi. Au kama nina changamoto yoyote katika maisha atanielewa zaidi. Yawezekana unamwona Bwana wetu Yesu Kristo kama ni rafiki. Yawezekana namuona Bwana wetu Yesu Kristo ni mkombozi. Ni kweli yeye ni mkombozi. Kwa hiyo nitamwendea pale ambapo niko katika changamoto za maisha ili anikomboe kutoka katika hizo changamoto za maisha. Lakini je, mahusiano yangu mimi na Kristo yanabakia tu kwamba ni mkombozi ninamwendea ninapokuwa na shida, lakini pale ninapokuwa katika furaha, ninapokuwa katika amani, simwendei, nitakuwa ninafanya makosa. Namuona Bwana wetu Yesu Kristo kama ni Mungu, kwamba yeye ana uwezo juu ya maisha yangu, na kwamba yale ambayo kwangu mimi ni changamoto kubwa, nikitambua kwamba Mungu anao uwezo wa kila aina wa kunisaidia, nitamwendea yeye kila wakati katika maisha yangu, nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, nikiwa na changamoto, nikitambua kwamba yeye anao huo uwezo wa kunisaidia, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna ambalo linashindikana. Lakini kuna wengine ambao nafikiri wanamuona Bwana wetu Yesu Kristo kama mtenda miujiza. Ni kweli anatenda miujiza, au wengine wanamuona kama ni mfanya mazingaombwe, au kuna wengine wanaenda mbali kabisa, wanamuona kama ni mganga wa kienyeji. Na ndiyo maana siku hizi badala ya kumwendea Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, yule ambaye anayatawala maisha yangu, namwendea kama yule ambaye anafanya mazingaombwe ya kufanya vitu vigeuke haraka. Na ndiyo maana tunaona watu wengi wanawakimbilia watu wanaojiita manabii, wanaojiita walimu, wanaojiita mitume ili kutaka miujiza ya haraka haraka, kwa sababu ndio uhusiano ambao wameujenga na Bwana wetu Yesu Kristo. Uhusiano wetu na Bwana wetu Yesu Kristo ni ule ambao Petro amekiri siku ya leo, kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na huo ndio tunaomuomba Bwana wetu Yesu Kristo siku zote aimarishe imani hiyo, ili siku zote tumuone yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu na sio mfanya mazingaombwe. Na tukimkiri Kristo kwamba ndiye Bwana, yeye atayawezesha yote ambayo tunayatamani katika maisha yetu. Na ndiyo maana anamwambia Petro siku ya leo, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tukimkiri Kristo kwamba ndiye Bwana, yeye atakuja na kukaa kwetu na ndani ya maisha yetu ataweka maskani yake na kutuimarisha siku zote. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo siku zote ili tumkiri kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi. Kama vile alivyomuimarisha Kristo, na sisi vile vile atuimarishe katika maisha yetu. Na tukatae yale mambo yote ambayo yanaendana kinyume na mpango wake Mwenyezi Mungu, Yale ambayo yanatufanya sisi tumuone kama Bwana wetu Yesu Kristo kama ni mfanya mazingaombwe na sio Mungu, yale yote tuyakatae. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atuimarishe kama alivyomuimarisha Petro, alivyowaimarisha mitume wengine, vivyo hivyo na sisi katika maisha yetu atuimarishe, ili siku zote tumfuate kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kwa jina la